Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Dar es Salaam Africans imezidi kuonyesha ujeuri kwenye upande wa kusaka wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, na hii leo muuaji wa Taifa Stars rasmi amejiunga na klabu ya Yanga akitokea klabu ya Vital'O kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Winga huyo wa Burundi atarejea ndani ya klabu ya Yanga Novemba 15 akisubiria dirisha dogo, lakini pia ana historia kadha wa kadha na tunakwenda kuitazama hapa. Jembe hili lipya ndani ya Yanga, mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji pamoja na winga wa kulia, lakini pia ana historia mbalimbali, amecheza mataifa mbalimbali ikiwa ligi kuu ya Uholanzi na Ufaransa. Pia ni mchezaji mwandamizi kwa maana ya uzoefu. Lakini pia kwa upande wa Watanzania huenda pia wakawa wanamkumbuka kwa goli lake la dakika ya 85 lililowafanya Watanzania kuwa kichwa chini, na moja kwa moja sasa ni mali ya Yanga. Hebu twende tumtazame Saidi Ntibazonkiza, na ndiye mchezaji mpya ndani ya klabu ya Yanga. Saidi amezaliwa tarehe 1 Mei 1987 huko Bujumbura, Burundi. Nafasi anayocheza nafasi ya kiungo mshambuliaji pamoja na winga wa kulia. Mwaka 2003 mpaka mwaka 2005 alichezea Vital'O ya Burundi. Baadaye akajiunga na klabu ya NEC Nijmegen ya nchini Uholanzi mwaka 2006 mpaka mwaka 2010 ambapo alicheza michezo 70 na kufanikiwa kufunga magoli 10. Baadaye mwaka 2010 mpaka mwaka 2014 alicheza nchi ya Poland ndani ya klabu ya Cracovia ambapo alifanikiwa kucheza michezo 85 na kufanikiwa kufunga goli 17. Msimu wa 2014 2015 akaenda nchini Uturuki ambapo alikipiga ndani ya klabu ya Akhisar Belediyespor ambapo alicheza michezo 13 na kufanikiwa kufunga goli moja. Mwaka 2015 mpaka 2016 alicheza Kaeni ya nchi ya Ufaransa ambapo alifanikiwa kucheza michezo 14 na kufanikiwa kufunga goli moja. Mwaka 2015 alipelekwa kwa mkopo ndani ya klabu ya Kaiserslautern mwaka 2017 ambapo alikipiga na alifanikiwa kucheza michezo 10 na kufunga magoli mawili. Kwa muda huo akabaki hana timu, ndipo mwaka 2019 akarudi nyumbani ndani ya klabu ya Vital'O ambapo aliweza kucheza ndani ya klabu hiyo na mpaka sasa ni mchezaji huru. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Africans imeweza kumsainisha kiungo huyu hatari kutoka Burundi na ndiye muuaji ambaye aliwaua Taifa Stars. Kwako unayefuatilia taarifa hii kupitia Swahili Media, kwako wewe unafikiri Saidi Ntibazonkiza anaweza akawanufaisha klabu ya Dar es Salaam Africans au Yanga wamevurunda kwenye usajili huu? Toa maoni yako na mimi nitayapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.